Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo.
ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا رسول الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين آمين آمين. أيها الإخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, katika darsa yetu ya leo ya khutba mbili, insha Allah tutakuwa na mada yenye unwani al-amalu salih wa thamaratuhu, amali njema na matunda yake ambayo mwanadamu huyapata kwa kuyatenda mema fi dunya wal akhirah. Na hayo matunda anapata kuanzia duniani na kesho akhira vile vile. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, hadithuna alyawm, mazungumzo yetu ya leo haya, anil amali salihi, yanahusiana na jambo la kufanya matendo mema, lakini wa thamaratihi, na matunda yake, fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Famal amalu salihu, basi ni nini jambo linalotambulikana kama amalu salih? Amali gani ambayo inajulikana hii ni njema? Al-amalu salih, amali njema, huwa kullu ma yardahu Allah ta'ala, ni kila kile ambacho anakiridhia Allah aliyetukuka, min a'malin, katika matendo, lakini vile vile wa aqwalin, na maneno. Mwanadamu akisema maneno anayoridhia Allah, hicho ni kitendo chema, na akifanya kitendo ambacho Allah anakiridhia, hicho ni sehemu ya amalu salih. Min al-aqwali wal a'mal wa a'zamuha, na katika amali njema iliyo kubwa zaidi na tukufu, at-tauhidu lillahi ta'ala, ni kule kumpwekesha Allah, kumfanya mmoja tu katika ibada Allah. Jambo hili ni katika jambo linalomfurahisha mno Allah. Yaani yeye kuwekwa peke yake katika masala ya kiibada ni jambo ambalo Allah linamridhisha mno. Basi jambo hilo ambalo anafanyiwa Allah, na wa idha tawafarat fihi shurutu qubuli al-amal, na vile vile kitendo chema hicho anachokiridhia Allah kikikusanyika ndani yake Yakikusanyika masharti ambayo kwa hayo ndiyo amali njema hukubalika mbele ya Allah. Wahia, na baadhi ya masharti hayo ambayo kwa hayo amal mbele ya Allah inakubalika, na wakati huo huo inakuwa ni amali njema. Al-imanu billahi wa tauhiduhu, ni kule kumwamini Allah peke yake na kumpwekesha katika matendo yake, katika masala ya kiibada. Jambo hili ni moja katika masharti ya kukubalika amali. Al-imanu billahi wa tauhidihi wa tauhiduhu, ni kumwamini Allah halafu na kumpwekesha. Lakini jambo la pili, al-ikhlasu, haitoshi tu kuwa na imani kwa Allah na kumpwekesha, lazima mtendaji wa amali hiyo au amemkusudia Allah pekee. Al-ikhlasu huwa tasfiyatul amali liajli llahi ta'ala, na ikhlasi ni kukitakasa kitendo kwa ajili ya Allah. La taqsudu ghairahu, humkusudii mwingine asiye kwa Allah, fi ibadatika, katika ibada yako. Hiyo ndio inaitwa ikhlasu. Lakini na jambo la tatu, almuwafaqatu lima jaa bihi rasulu sallallahu alayhi wasallam, na kile kitendo kilichochema anachokikusudia mja kwa Mola wake tu kwa ajili ya Allah, basi vile vile iwe ndani yake kuna mutabaa au muwafaqatu lima jaa min rasuli sallallahu alayhi wasallam, kifanane na mafunzo yaliyokuja kufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa min thamarati al-amali salihi, na miongoni mwa matunda anayopata mtenda mema kwa kutenda matendo mazuri. Yaqulu Allahu ta'ala fi surati an-Nahl, anasema Allah katika suratu an-Nahl, man amila salihan, yoyote yule ambaye atafanya tendo jema lililokusanywa na masharti haya tuliyotaja mwanzo, min dhakarin au untha, awe mwanamume au mwanamke, kwa sharti wa huwa mu'minun, na yeye kwa sharti awe na imani ambayo tumeitaja mwanzo hapo. Nini habari yake mtu mwenye kutenda matendo mema? Falanuhyiyannahu, wallahi tutampa maisha mtu huyo hapa duniani, hayatan tayyiba, maisha mazuri mno, hayatan tayyibatan, yani maisha mazuri mno atakayoyaridhia na kuyapenda. Kwa nini? Amila salihan, kafanya matendo mema. Wala najziyannahum, na wallahi tutakuja kumlipa huko akhira ajrahum, malipo yao watu kama hao, tena bi ahsani ma kanu ya'malun, mazuri zaidi kuliko yale ambayo kwa malipo mazuri kuliko waliyotenda duniani watapata malipo. Wa'lamu ayyuhal muslimun, natambueni enyi Waislamu, barakallahu fikum, Allah akubarikini katika umri wenu na matendo yenu. Anna lil amali salih, ya kwamba ina amali njema thamaratun, matunda mengi, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Yajiduha almuslimu, huyapata matunda hayo fi hayatihi alyawmiya, katika maisha yake ya siku zote anaishi duniani. Wakadhalika yajiduha fi hayati al-ukhrawiyya, na vile vile matunda hayo atakwenda kuyapata katika maisha yake ya akhira. Duniani kwa matendo yake mema atakula kheri za matunda yake mema aliyotanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akhira yanamsubiri malipo makubwa kuliko yale ambayo ameneemeshwa nayo hapa duniani. Kama jaa fil Qur'ani fi jihatin ukhra, kama ilivyokuja katika Qur'ani katika upande mwingine, fi kitabillahi al-hakim, katika kitabu chake chenye hikma Allah anasema wa hadhihi al-aya, na aya hii ambayo saufa naqra'uha ba'da qalilin, kwenda tutaisoma baada muda mdogo tu. Kila pamesemwa na baadhi ya wanachuoni, hiya akhiru ayatin, ni aya ya mwisho na za nuzulan, Kushuka katika ardhi hii ndani ya Qur'ani, pamoja na kwamba kuna kauli nyingi za wanachuoni ipi aya ya mwisho kushuka katika kitabu la, lakini hii miongoni mwa aya ambazo wanachuoni walio wengi wanaelezea kwamba hii ni miongoni mwa aya inayozingatiwa mbele ya ahlul ilm kwamba ni aya ya mwisho kushuka, licha kuwepo akwali mbalimbali. Madha yaqulu Allahu, anasema nini Allah aliyetukuka? Wattaqu, na muogopeni, au wattaqu, na ogopeni enyi waumini, yauman, siku ambayo turjauna fihi ila Allah, mtarejeshwa ndani ya siku hiyo kwa Allah. Na kama haitoshi kurejeshwa tu, thumma, kisha, tuwaffa kullu nafsin bima kasabat au ma kasabat, kisha Allah atawalipa. Tuwaffa, watalipwa, sio kurejeshwa basi, wanalipwa, wanapekuliwa kubwa na dogo walilolitenda hapa duniani. Ma kasabat, yote ambayo wameachuma. Wahum la yudhlamun, na wao siku hiyo hawatadhulumiwa kitu. Hii siku ya kuogopewa sana, hii siku iogopeni sana viumbe, siku ambayo kiyama kitasimama au utaondoka duniani. Siku hiyo ni siku ya kutisha, kwa sababu daftari lako la matendo linafungwa hapo. Illa mastathna rasulu sallallahu alaihi wasallam, labda matendo ambayo mtume ameyatoa kwamba haya hata kama mja hayupo duniani, kheri zake anazipata mja huyo. Madha yaqulu al-habibu al-Mustafa, anasema nini mtume kuhusiana na haya? Anasema idha mata ibnu adam, zama anapokufa mwanadamu, anapoondoka katika qaidi al-aya, katika maeneo haya ya dunia, anaondoka kwenye ala dhahari al-ardhi, kwenye mgongo wa ardhi, wa yadkhulu fi batni al-ardhi, na anaingia kwenye tumbo la ardhi. Nini kinachojiri kuhusiana na mambo na matendo yake? Idha mata ibnu adam, zama anapokufa mwanadamu, inqata amaluhu, matendo yake ambayo ameyatanguliza ameyatenda, ndiyo pale pale ana stop, illa isipokuwa labda min thalathin, kutokana na mambo matatu iwe ametanguliza hayo. La kwanza, sadaqatin jariya, au ametanguliza sadaka yenye kuendelea kheri zake, au amalin yuntafa'u bihi, au kitendo ambacho amekiacha kinaleta faida kwa walioko duniani, au waladin salihin, au mtoto mwema, yad'u lahu, ambaye anamwombea dua, hachoki kunyanyua mikono yake kwa kukumbuka kheri za baba yake, na leo hayupo kwenye mgongo wa ardhi, yuko kwenye tumbo la ardhi. Min aithu la yastati'u ziyadata min alhasanat, kwa namna ambayo tunapofika kwenye ardhi hatuna uwezo sisi wa kuzidisha katika mambo mema, wala nadfa'u sayiat, wala hatuna uwezo wa kutengeneza tulipoharibu. Tulipoharibu hakuna tena nafasi kutengeneza, na tulipokuwa tumefanya uzembe hakuna kuzidishwa labda katika mambo kama haya. Mtoto akamwombea dua baba yake au mama yake au jamaa yake, mlezi wake. Hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huenda kwa hili atafanikiwa, itafika. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, inna amala salih, hakika amali njema, lahu thamaratun, ina matunda mengi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa fi hadhihi al-aya, na kwenye aya hii ambayo tumeisoma hivi punde tu, nasun sarihun, ni dalili ya hoja iliyo ya wazi, ala Juu anna thawaba wal iqaba, kwamba malipo anayopata mtu au mateso anayoyapata mutaallaqun bikasbi al-a'mal, yametundikwa yameambatanishwa na namna ya uchumaji wa matendo yako. Ikiwa khairi fa khairi, na ikiwa shari fa shari. Fayambaghi likulli dhi ilmin wa hadharin, basi inatakikana kwa kila mwenye akili na yule ambaye anatahadhari na maisha haya afanye nini? An yataallama ilman nafia, ajifunze kwanza amali njema yenye kumletea manufaa akaitekeleza mwenyewe. Wa an ya'mala bima alima, na kwamba yeye akishapata ilmu kazi yake kubwa afanyie kazi ilmu aliyoisoma ili afaidike nayo. Hatta tastaqima hayatuhu, ili maisha yake yanyooke katika dunia hii na iwe sababu ya kupata radhi za Mola wake. Afanyie kazi wana amali kiamali kabisa, kile kiutendaji unaotakikana katika kile ambacho umejifunza. Wa hatta tastaqima alhaya, na ili maisha ya dunia nzima yaweze kunyooka, mtu afanyie kazi kile ambacho alichokipata. Wal alamu jamia, na ulimwengu wote unanyoka kwa mtu baada ya kupata elimu akafanya kazi na mambo mengine kama tutakavyojifunza kwa maneno ya baadhi ya maswahaba. Waliljahil, na kwa yule asiyejua kitu, na yeye wajibu wake ayataallama, ajifunze, asikae tu katika mazingira ambayo haelewi chochote na huku anaona kinyaa kukaa mbele ya mwalimu, na atoke ende akasome. Madhali yeye ni jahil katika mambo. Qala Ali radhiyallahu anhu, amesema Sayyidina Ali radhi za Allah ziwe juu yake, ni khalifa wa mwisho wa mtume miongoni mwa wale wanne. Madha yaqulu Ali, anasema nini Ali fi ikamihi, katika maneno yake ya hikma anasema hivi: la yazalu dinu wa dunya, haitoacha kuwa dini na dunia hii tunaishi, qaimaini, ni vyenye kusimama viwili kwa miguu yake, vimesimama dede, vimekuwa vinaeleweka, vimenyooka. Dunia na dini itanyooka. Madamat arba'atu ashya, muda wa kwamba mambo manne yapo na yanaonekana hadharani, laila nahara, usiku mchana. Muda wa kwamba mambo manne hayapo, dunia itakuwa mahala pazuri, swali lil aya, mahala pazuri kwa kuishi. Ma hiya ya Aliyu, mambo gani ewe Ali? Hadithna ya Ali, tuhadithie mambo gani hayo manne? Yaqul, anasema madama al-aghniyau, muda wa kwamba matajiri, lam yabkhalu bima khawahuwilu, muda wa kwamba matajiri hawajafanya ubakhili kwa mambo walioneemeshwa na Mola wao, kwa kile ambacho Allah kawapa katika mali hawajafanyia ubakhili, shiti wanatoa katika sabili la, wanajenga vituo vya dini na kuviimarisha, sio kujenga tu. Maadama al-aghniya, muda wa kwamba matajiri, lam yabkhulu bima atahu Allah, bima atahumullah, kwa yale ambayo Allah amewapa. Ikiwa matajiri wanatoa mali waliopewa na Allah kwa ajili ya dini, dunia itakuwa nzuri. Lakini jambo la pili, wa maadama ulamau, na muda kwamba wanachuoni yamaluna bima alimu, wanafanyia kazi kwa waliojifunza. Pako mahala mtu anakaa miaka 10 ughaibuni anachimba ilmu tu, halafu aliporudi watu wananufaika naye. Sheti anaitawanya tauhidi, akida iliyo salama, na kuwavua watu kwenye itikadi ya ukiutumwa. Baada ya kumtumikia Allah, imekuwa kutumikiana wenyewe kwa wenyewe. Yeye anawanyosha watu katika kumwendea Mola wao na kusahihisha itikadi zao. Muda wa kwamba alulamau amilu bima alimu, wanafanyia kazi kwa yale ambayo waliojua baada ya kuyasoma, ama wakati huo dunia itakuwa nzuri.
Na dini itatengenea. Lakini na la tatu, wa madama aljuhala, na muda kwamba wale wajinga wasiojua, la yastakbiruna, hawafanyi kibri, amma lam ya'lamu, kwa mambo ambayo wao hawatambui, hawaoni kinyaa kwenda kwa walimu wakasomeshwa, muda wa kwamba hawajui. Ama wakati huo dunia itakuwa nzuri na dini itatengenea watu. Nchi kama ni ya haya yanapatikana kwenye nchi, nchi inakuwa nzuri mno. Allah anaibariki kila dakika. Kwa sababu nini? Mambo haya yako. Lakini wamaadama alfuqara, na muda wa kwamba mafakiri, masikini, wanyonge, la yabiuna akhiratahum bidunyahum, muda wa kwamba mafakiri hawauzi akhira yao eti kwa kupata dunia yao, pato ambalo la muda mfupi sana. Muda wa kwamba mafakiri wamekinai, wanafanya kazi, Allah anawaruzuku kwa namna alivyowaruzuku, na wao wanaridhika, wanakanaa. Ama wakati huo dini yao itakuwa nzuri mno, na wakati huo dunia yao itakuwa nzuri mno, na hapo patakuwa dunia hii ni swali alil aya. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكلنا ولا تكن علينا، وارفعنا ولا تضعنا برحمتك يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي هي مع، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الآيات زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.